Mimi nilifuatwa na mtu kuniambia nifanye kazi ya UMC kwenye maharusi. Nikamwambia sifanye, akaniambia kwa nini? Nikamwambia nimetengeneza jina kwa muda mrefu sana. Kuliangusha jina ni rahisi zaidi, kwa sababu nawaona kuna ma MC wakubwa sana. Anaweza akafika kwenye harusi akafanya kosa tu dogo tu namna hii, kikatembea kile kidude. Kinamchafulia mpaka kwenye ile kazi yake anayoigizia au anayofanya nini, anakuja ndo anaharibiwa huku. Kwa sababu hata Azam TV anaonyesha mpira ni kwa sababu watu wanalipa vingamuzi. Itafika sehemu mashabiki watasema, ah, mpira wenyewe ndio hivi, mimi hata silipi kingamuzi, nakaa zangu nyumbani. Mtu hatolipa kingamuzi, atakaa zake nyumbani. Wakitokea mashabiki kadhaa ambao wenye vingamuzi labda wako milioni, wakisema mashabiki 300,000 tu wakae nyumbani, tayari ni athari. Azam atasema kama nisijiharibie brand yangu mimi. TFF najitoa kwenye udhamini. Tunarudi kule.
Maskini
Hakuna ligi nzuri kali tamu kama ya Zanzibar, lakini sio bora
kama ya bara.
kama ya bara. Wale wana timu, wana wachezaji, wana sifa zote brother. Zanzibar inaongoza kwa viungo, inaongoza kwa mabeki. Nikupe hiyo siri. Lakini haivumi kwa sababu hakuna watu waliowekeza pale. Zanzibar wachezaji wanalia njaa, wachezaji, mshahara wa mchezaji ni unyonge. Mimi nimekaa, mimi nakaa, tunakutana nao wachezaji. Mwana niambie mwanangu fresh mambo, anasema ya fresh mwanangu. Wewe vipi yani pesa? Ah, mwanangu hapa napambana hata nje nipate hata timu yani nicheze hata IHF au nicheze hata wapi au wapi. Anatamani mtu aje kuchezea huku. Wale Zalan wale wana, yani ukiwatazama wale jamaa kimpira wana uwezo wa kucheza mpira, lakini hawana ile fitness ile. Yani kuna kitu hawana, lakini wale jamaa kama wangeweza kukaa hapa hata miezi mitatu ni timu moja nzuri sana. Wale wale Zalan sijui waliocheza na Yanga. Kwa hiyo nikupe tu siri, kuna sehemu watu wanatamani hata huo udhamini. Nyinyi mmepata udhamini mnauchezea. Kuna siku mdhamini atasema hapana, siwezi na kuacha. Akishakuacha huo ukaendelea na maisha yako, tayari ni hatari. Sitaki litokee hilo. Natamani wadhamini waongezeke mia na mia na mia na zaidi na zaidi. Lakini ili waongezeke lazima pawe na nidhamu kwenye hilo soka lenyewe. Mdhamini akishasikia anatajwa tajwa kwa mabaya, sisi tunataka tuitaje NBC Premier League kwa mazuri. Bwana, muona ligi yetu. Kwanza wachezaji wanakula vizuri, wachezaji wanavaa vizuri. Ile NBC anasema ni mimi huyo. Azam unaona hata mpira unavyo nini? Azam anasema ni mimi huyo. Lakini akishaanza kuzungumza, angalia ligi ovyo bwana. Angalia hii kitu kiko hivi na hivi na hivi na hivi. Tayari ni matusi, hata hao wadhamini watakuwa wanaogopa, nikichafuliwa kwenye upande huu mimi nitachafuliwa kwenye hiki. Mimi nilifuatwa na mtu kuniambia nifanye kazi ya UMC kwenye maharusi. Nikamwambia sifanye, akaniambia kwa nini? Nikamwambia nimetengeneza jina kwa muda mrefu sana. Kuliangusha jina ni rahisi zaidi, kwa sababu nawaona kuna ma MC wakubwa sana. Anaweza akafika kwenye harusi akafanya kosa tu dogo tu namna hii, kikatembea kile kidude. Kinamchafulia mpaka kwenye ile kazi yake anayoigizia au anayofanya nini, anakuja ndo anaharibiwa huku. Mimi natosheka na kidogo ninachokipata kwenye kuigiza. Ukiniambia nikafanye UMC nitafanya kwa sababu ya tamaa ya pesa. Alafu nafika pale, wapo MC mmoja, siku moja rafiki yangu mmoja nasikia kafika sehemu kalewa, hajafanya kazi vizuri, anaongea ovyo. Matokeo yake wamemrekodi, vidude vimekuja, tunawaambia watu msisambaze, tunawaomba msivisambaze hivi, mtamharibia huyu sehemu zote, mashabiki wake watasema hafai kumbe. Na kama mimi nasema hata mimi ngoja nirudi nyuma, nibaki kwenye upande wangu huu. Kwani nikibaki na la kwangu shilingi ngapi kwani? Atatokea mdhamini atasema na mimi nibaki tu kwenye hela benki. Kwani shida iko wapi? Hatutaki afike huko, tuna ligi nzuri mpaka hata wengine wanaomba kuja kucheza hapa. Wakenya wanatamani, Waganda wanatamani, wawapi wanatamani. Tuna ligi nzuri, watu wanakula vizuri, watu wanaishi vizuri. Wadhamini tutawakimbiza kina GSM hao. Watasema kama kumbe ukiweka hela na wewe unachukiwa. Ah, sije kaambiwa watu wasije wakanunua magodoro yangu bure.
Meza mate hapo ya uchungu. Bwana, mimi ni CK Fred the Eli Capitano, nipo hapa mjini kabisa nikipungwa na nikipulizwa na upepo wa mjini kabisa na usalama ni mkubwa mno. Tuko na msanii wa Bongo Movie, Bongo filamu Tanzania, ni maarufu sana kama Mboto na ni miongoni mwa majina makubwa yaliyo kwenye kiwanda cha filamu, basi ni Mboto. Tunakwenda kuzungumza swala la afisa habari wa klabu ya Yanga. Ni muda mrefu, takribani mwezi unaisha, Yanga haina afisa habari. Majina ni mengi, Mboto yanatajwa. Wakati ukiendelea kuperuzi hapo kunitafutia madini, nataka nikwambie tu Yanga yako, Yanga yenu.
Kuizungumzia hata bungeni.
Linapotokea tatizo kwa TFF, fedhea baadaye inarudi kwa serikali ujue. Serikali ndio watu watasema kwamba yani hiyo timu yenyewe hiyo ni kwa sababu tu ya serikali ya Tanzania. Hakuna mtu wa nje atajua kama serikali haiingilii. Lakini serikali inatakiwa wasiwaite kuwapa adhabu yoyote, lakini wawaite kuwaambia, sehemu nyosheni hivi vitu, acheni hizi, acheni hizi, fanyeni hiki, nyokeni hapa. Makosa haya yanatokea, makosa yapo. Hata trafiki barabarani anakukamata, kuna muda umefanya kosa kabisa, askari anakupiga mkono anakukamata, lakini huyu huyu askari kuna muda anasema kwamba mimi namsamehe. Anakwambia kabisa, mwanangu wewe umefanya kosa hapa, ili kosa usilirudie tena ili kosa, kwa sababu sio kila kosa la kuandikiwa. Kuna makosa mengine yanatakiwa kusamehewa. Yuko askari, mimi nishakamatwa sehemu fulani, askari amenipiga mkono papo, ananiambia bwana Mboto vipi, safi, mambo yanasemaje, fresh, gari yako ina shida ya kitu fulani hiki na hiki na hiki na hiki, ni makosa haya, nenda karekebishe.
Serikali hiyo.
Potoka pale faster, sikusubiri kwa sababu ile ni faida yangu, yani ni sawasawa na mimi leo. Unaona wale askari wa pikipiki wale maraida wanapowakamata watu wa bodaboda, wanapowakamata kwa ajili ya kuvaa helmet, kuvaa viatu chini, bodaboda wanavaa vikanda mbili hivi, miguu wanaitanua wako hivi. Ile kanda mbili ni makosa. Unapoendesha pikipiki hujavaa kofia ngumu ni makosa, kwa sababu ukiteleza. Mimi na rafiki yangu alikuwa askari katika polisi, aliteleza tu, alikuwa na pikipiki yake anakunja tu kona hivi maeneo fulani ya Temeke kule, kateleza akaanguka, kichwa kikagonga chini, wala kuonyesha kuumia, kumbe ameumia. Alipoondoka kaenda kukaa usiku na anasikia maumivu ya kichwa, afu kichwa kinavimba. Aliwaishwa hospitali ya Temeke, wakasema hapana, huyu shida hii. Akapelekwa Muhimbili, Muhimbili ndio faster, wakampasua wakatoa ile damu ambayo ilikuwa inaenda kuvilia kichwani. Kwa hiyo unapokamatwa kwa sababu ya kosa la kofia, yani dereva bodaboda anaendesha pikipiki alafu kofia ameishika kwa paki, muona askari yule ndo anavaa, unawezekana ukateleza ukaanguka kabla ya huyo askari. Kukamatwa pia na trafiki, kuambiwa askari akakupiga mkono akakwambia paki hivi, usitukane. Usiseme huyu trafiki wa nini huyu mpuzi tu, mimi ananikamata niweka pembeni kwa sababu gani? Hapana. Askari anakuweka pembeni, inawezekana huko unakotaka kwenda kuna mapigano ya risasi huko. Labda yeye anakuzuia wewe usiende. Wewe ukienda na wewe umeingia kwenye chuma, imepigwa chuma imekuingia kichwani, umekufa. Polisi wakiwa wameamka vizuri watasema ni raia alipita, labda walikuona wakasema raia amepita, lakini wanaweza wakakuorodhesha kwamba miongoni mwa majambazi na yule alikuwemo. Unajichafua wewe na familia yako nyumbani. Turudi kwenye tukio letu.
Nataka nipate hiyo uniunganishie kwamba umetoa semina vizuri hapo, turudi kwenye point yetu sasa.
Pointi yangu mimi inabaki kwamba serikali inabidi warudi. Kuna muda serikali kuja kukaa na hii TFF sio makosa.
Lakini kuna wakae Mboto?
Hawakai kwa sababu
Watoke tuambie tumekaa
kama kweli wanakaa, kwa nini makosa yanarudiwa yale yale? Wachezaji wanapofanya makosa, mimi sipingi mchezaji anapoadhibiwa, na wala sio lazima Inonga akafungiwa. Sio, unanielewa?
vizuri.
Maana yangu ni kwamba hata yule Inonga mwenyewe pia ingetangazwa Inonga ameitwa kwenye ile masaa 72, ameenda kuhojiwa, anapigwa pale msasa. Wewe vipi wewe, kwa nini hiki na hiki na hiki? Hata dunia ikijua kwamba huyu mtu wa masaa 72 ameitwa, amefanya kosa, kaitwa, kaonywa. Hata kama refa, kwa sababu refa binadamu pia tunaweza tukasema ameshindwa kutoa red card, lakini kuna muda nyinyi mliokaa pembeni mmeona mnafanya nini? Kwa hiyo TFF wanatakiwa kujifunza kwenye haya. TFF ikishindwa, kuna mama yake TFF au baba yake ambaye ni wizara. Wizara ameshindwa hata kukaa na wale TFF wa rais wa nchi, na mpaka kufikia sehemu ya amiri jeshi mkuu kuja kuita wizara kuambia kwa nini hamzungumzi na hawa, ni makosa. Tayari mnatukanwa nyinyi.
Umeongea mambo mengi hapo kwenye hili jambo na